Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga sasa amefichua kuwa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ndiye atakayewasilisha rasmi jina lake kama mgombea wa wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AU. Odinga alisema hayo yaliafikiwa baada ya mazungumzo yake na Museveni pamoja na Rais William Ruto siku ya Jumatatu nyumbani kwa boma ya Rais Museveni. Kadhalika, Odinga amesema tayari amepata uungwaji mkono wa kutosha kutoka kwa baadhi ya marais na wakuu wa nchi mbalimbali na ana matumaini ya kushinda kiti hicho.
I'm not going anywhere. I'm around. I've been running around trying to get support for different heads of states. I was with some in Namibia just the other day. And I went to Henry, the president of Uganda, after I talked to him, to go and ask for his support. And then we met there with Mr. Ruto, who had also gone there, to talk about the issues they're having with oil, the G2G. He was his minister for energy. So after we talked about my candidature, they talked about the issue of oil among themselves. But I asked for their support. And both of them agreed that they would support me. President Museveni said he would be the one to propose me as the chair of African Union Commission. And I said, thank you very much.
I think our negotiating teams and in Addis Ababa must make it very clear to the rest of the continent, because this is not a given. Our brothers to fight for it. And we all have to fight for it. Let us not assume that he's just getting it, because there could be other candidates. But we believe as a region, we have the best candidate. We issued that statement as Azimio before he left for Germany, and we said that we will stand by him. And we said his candidature is bipartisan. Let nobody say he's a Kenya Kwanza candidate, because that is not true. And let nobody also say he's an Azimio candidate, because that is equally not true. Raila Odinga now rises above our partisan politics when it comes to negotiating and defending national interest. Therefore, I congratulate President William Ruto.
Hata hivyo, Odinga amepuuzilia mbali uvumi kuwa iwapo atafanikiwa kuwa mwenyekiti wa AU basi atajiondoa kwa masuala ya siasa ya Kenya.
But I'm not going away. Addis Ababa, as Charity said, is only 2 hours away from Nairobi. I'm available. Whenever I'm called, I will answer. I'm ready to work with you people. But what is important is that we must ensure that what we set out to do is eventually achieved and accomplished.
And then there's nothing in Raila Odinga to miss, I can tell you that. Knowing him, he'll be traversing the continent like a colossus. But please remember the things that he has talked about, which he cannot now perhaps speak about because he needs William Ruto's vote. So he cannot now say, Zakayo shuka chini. We will say that on his behalf. My brother, I'll give you.
Kwa sasa AU inaongozwa na Moussa Faki na muda wake utakamilika mwaka ujao mwezi wa Februari. Kutokana na kanda za magharibi, kusini, kaskazini na kati mwa bara la Afrika kuwahi kutoa kiongozi wa AU, kanda la Afrika Mashariki linapigiwa upato mkubwa kutwaa uongozi wa kiti hicho. Odinga alikuwa akizungumza wakati wa mkutano wa kimataifa wa biashara katika kaunti ya Homa Bay.